Kwa kumbukumbu zenu tu wa Tanzania, mpaka jana tuna ng'ombe milioni 32.5, lakini pia tuna mbuzi milioni 20, kondoo milioni 5.5. Lakini ukija kwenye punda tunao 637,000. Ukija kwenye kuku sasa, ambaye ndio najua mzee Boga atataka kusikia, kuku ukiacha wale ambao mtakula leo mchana wako milioni 79.1. Narudia, milioni 79.1. Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa sana. Wale wanaotaga mayai ambayo yametagwa mpaka juzi ni bilioni 4 zenye thamani ya bilioni 800. Ni mtaji mkubwa sana na ni rasilimali kubwa sana. Lakini pia tunasema kwamba nguruwe mpaka sasa tunao milioni 2. Mwaka jana tulikuwa na milioni 1.9, tayari wameshafika milioni 2. Na uzuri ni kwamba jitihada zinafanyika kuhakikisha kwamba tunaongeza uzalishaji kadri iwezekanavyo. Kwa hiyo nitaka kwanza niwahakikishie kwamba lengo langu la pili la kuja hapa pamoja na kuwafungulia kikao chenu ni kusema kwamba serikali kwa kweli iko pamoja nanyi kuhakikisha kwamba tunatanzua changamoto mlizo nazo na kufanikisha hii tasnia ya kuku, lakini pia tasnia ya nguruwe ambayo tunaamini ni ukombozi mzuri sana katika uchumi hasa wa vijana na wanawake, kwa sababu mtaji unaotakiwa kuwekeza katika tasnia ya nguruwe kidogo sio mkubwa sana kama ule unaofikiria kuwekeza kwenye ng'ombe, lakini kwenye kuku ndio zaidi kabisa. Mimi historia yangu, mama yangu ni mkulima, yuko hai, baba alishatangulia kwenye kiti cha haki, lakini mama yangu alianza na mayai 8 mwaka 61 alipoolewa na baba yangu. Mayai 8, hakuwa na kuku, akamuomba bibi aliyekuwa jirani yake ili amsaidie kuku wake aangue vifaranga. Kati ya mayai 8 yakaanguliwa 5, ndipo alipoanzia. Na baadaye akawalea wale kuku akawauza, akanunua kipimo cha maharage, Kimasai kinaitwa engorondo, ni kikontena fulani, haizidi hata kilo 5. Akaenda kupanda yale maharage na ndio uchumi ukaenda. Yule mama leo ana pesa kuliko mimi, katibu mkuu. She's very rich. Lakini alianzia mayai 8. Kwa hiyo nitamani watu wafahamu kwamba ni tasnia ambayo tunaiamini na tunaithamini sana.